Habari za biashara na uchumi zimeletwa kwako na DMG Printing.
Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Uko nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Baadhi ya wafanyabiashara wanajishughulisha na biashara ya kupiga picha katika eneo la Nyerere Square jijini Dodoma wamesema kuwa uwepo wa eneo hilo umesaidia kwa kiasi kikubwa katika kutoa fursa kwa vijana kujiajiri katika suala la upigaji picha. Dodoma TV imewatembelea baadhi ya vijana katika eneo hilo na kukuta baadhi yao wakiendelea na shughuli za kupiga picha katika eneo hilo. Kwanza wanaanza kwa kueleza namna ambavyo eneo hilo lilivyosaidia wao kupata fursa ya kujiajiri wenyewe.
Hivi uwepo wa eneo hili kama kwetu imekuwa ni fursa kubwa ya kujipatia angalau kipato kidogo, japokuwa kuna changamoto fulani hivi kwa sababu kutokana na mazingira. Kwa sasa hivi changamoto iliyopo ni ile hali ya kupata wateja. Kwa yani mzunguko wa watu umekuwa ni mchache sana.
Kwenye ile eneo I mean kwamba kwa kutumia kamera yako utaweza kupata fursa ya kupata hela kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako muhimu kwa madogo madogo na mengine kadhalika.
Pamoja na mambo mengine, wamesema kwa sasa hali ya biashara si kwa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa hapo awali. Je, nini sababu inayopelekea biashara hiyo kutokuwa nzuri ukilinganisha na kipindi cha nyuma?
Ile biashara yetu sisi hapa Nyerere Square ni biashara ambayo inategemea watu. Watu ndio wateja wetu wa kila siku, na ukiangalia mazingira ambayo tunaishi kila siku hapa, tulikuwa tunategemea watu ambao wanakuja kununua vitu mbalimbali kulingana na machinga waliokuwepo mazingira yetu hapa. Ukizingatia walikuwepo machinga wanauza mitumba, wapo wanauza mimi mambo ya urembo na nini, vitu mbalimbali vinahusiana na kina dada. Na ukizingatia kazi yetu ya photography, wateja wetu wakubwa ni wakina dada kulinganisha na vijinsia wa kiume.
Moto ipo kwa sababu gani? Unajua biashara ni watu. Na maana kwamba watu watakapoondoka mkabaki nyinyi wapiga picha, sidhani kama mnaweza mkapata watu, kwa sababu kipindi kile walikuwepo wauza nguo. Mtu anatoka nyumbani kwake anajua kwamba akifika Nyerere Square atapata pasipoti, atapata picha za kawaida na atanunua na nguo. Sasa hivi inakuwa changamoto inakuwa ipo. Kwa hiyo
Ukweli baada ya machinga kuhama kwa hapa Dodoma tumeathirika sana, hasa wapiga picha, kwa sababu hawa watu walikuwa wakichangia pato kubwa sana kwa hapa maeneo ya Nyerere Square. Kwanza walikuwa wanakuja na wateja wao ambao walikuwa wakihitaji huduma za nguo, wakitoka pale wanakuja kupiga picha.
Eneo hilo lililopo katikati ya jiji la Dodoma, pamoja na kuwa ni kivutio kikuu cha jiji, lakini pia limetoa fursa kwa vijana mbalimbali kupata fursa ya kujiajiri na kujikwamua kiuchumi.
Dodoma TV tunasema asante.